Asante. Awali yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya mchezo wetu wa mwisho kumalizika dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye uwanja wetu nyumbani na kupata matokeo ya goli 1-1, tuliendelea na maandalizi yetu na mchezo dhidi ya Azam hapo kesho. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu kwenye mahitaji ambayo tunayo. Ninaamini na tuna mchezo mgumu kutokana na nafasi Azam walionayo na mahitaji yao. Tunaamini tunacheza na timu bora Azam kwa maana ya rekodi ya matokeo yao. Ni timu kwanza ambayo inaenda kucheza finali ya FA Cup hiyo, lakini pia ni timu ambayo ina wachezaji bora ukianzia kwenye goli lao, mafulbeki wao wote wawili, wana option kwenye central defender, wana Amoa, wana Manyanya, wana Bangala, kwenye midfield tena wana Faisal, wana Jibril Sila, wana Nado, wana nani, wana Sopu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kujitolea. Kwa hiyo sisi kama JKT kwa maandalizi tuliyoyafanya ni kwenda kuheshimu Azam, lakini japo tunahitaji matokeo ya alama tatu. Sababu naamini mchezo wetu wa kesho tukishinda tutajiweka salama zaidi katika msimamo wa ligi kuu katika msimu huu.
Mwalimu, tunaona mnakwenda kucheza na Azam ambao ni timu ambayo inatumia sana nafasi katika eneo lao la juu la ushambuliaji, na pia tukijaribu kuangalia katika michezo mitatu iliyopita mmeweza kuruhusu goli moja pekee. Itakuwa ni mchezo namna gani hususan katika eneo lako la ulinzi, kwa sababu Azam ni miongoni mwa timu yenye magoli mengi sana katika ligi kuu ya NBC msimu?
Yaani kweli ndio maana nimezungumza kwamba wenzetu Azam wana kikosi bora. Yaani kwenye mstari wao wa mbele wachezaji wanaoanza na wanaokuja nyuma wote ni wachezaji wakali, ni timu kali, ni timu nzuri, ni timu ambayo kweli inatumia nafasi. Ndio maana nimezungumza kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Azam, lakini tutawaheshimu sana kwa sababu sisi tunahitaji alama katika mchezo wetu wa kesho. Hivyo hatuwezi kuruhusu kutengeneza makosa ambayo yatatugharimu tuweze kukosa alama tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Swali kwa mwalimu. Swali. Labda mwalimu, mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho, kuna pressure yoyote mko nayo nyinyi kama JKT kulingana na nafasi yenu mliokuwepo?
Kitu pekee cha kumshukuru kwamba tunawashukuru viongozi wa JKT Tanzania kwa ujumla wake na kiongozi hasa mkuu wa jeshi na mashabiki wa JKT Tanzania kwa support yao. Hawajakata tamaa timu yetu, hatukuanza, tulianza vizuri tukaja katikati tukayumba. Sasa hivi tumesimama, mimi naamini tutaendelea kwa safari tulionayo kuipambania timu yetu iendelee kubaki ligi kuu na iendelee kubaki salama katika msimamo katika msimu huu.
Shukran sana mwalimu.
Asante.
Naam, alikuwa mwalimu wa JKT Tanzania akiwa anaomba ushirikiano kutoka kwa mashabiki pamoja na uongozi mzima wa JKT. Na sasa niweze kumkaribisha mchezaji Hassan Dilunga, atakwenda kuongea nasi kuhusu wao kama wachezaji, saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam licha walipoteza mchezo uliopita kwa idadi ya magoli 2-1. Hassan, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, kwanza salamu alaikum. Kwanza kama wachezaji saikolojia iko vizuri, tumejiandaa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu tuna afya. Na tunachokiomba kwamba mpaka ikifika kesho wote tuamke salama ili tukaukabili huo mchezo. Kwa hiyo saikolojia kwa kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo ambao unakuja mbele yetu kesho, na imani kwa mmoja mmoja anajiandaa vizuri kiakili na kimwili na kitimu, wote sisi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kwamba tutaenda kucheza mchezo mzuri kama alivyosema mwalimu hapo kwamba Azam ni timu nzuri kweli, lakini pia mechi nzuri inachezwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo wao ni wachezaji wazuri na sisi pia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku dakika 90 zitaamua nini ambacho sisi tumekipata, lakini sisi kama sisi tunajiandaa na tumejipanga ili tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana. Swali mchezaji?
Asante Dilunga, mko nafasi ya 9, bado hamko sehemu salama sana na mstari wa kushuka daraja.
Yeah. Yeah, sure.
Labda ninyi kama wachezaji, hilo kwenu linawapa uzito gani kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC ambaye anahitaji alama ili kuendelea kujiimarisha katika nafasi yake?
Sisi kama wachezaji tunaangalia tebo na kila mchezo ambao tunacheza ukipita umepita. Kwa mchezo wa kesho, kwa tebo ambayo ilivyo na pointi zetu ambazo tunazo, yaani mchezo muhimu sana kwetu, yaani ni zaidi ya fainali, kwa sababu kama nilivyosema kwamba sisi tunahitaji alama tuweze kupata ili tuweze kusogea juu. Azam nao kama nilivyosema kwamba nao wanahitaji alama ili waweze kusogea juu. Kwa hiyo hii ni fainali. Kwa hiyo kwetu sisi tumejipanga vizuri sana ili tuweze kufanya vizuri, afu kiangalia ndio mchezo wetu wa mwisho katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwamba tutaenda kupambana kufa na kupona ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Labda Hassan, mmekuwa mkitengeneza sana nafasi mnapokuwa katika uwanja wenu nyumbani na mmekuwa mkishindwa kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli katika mechi nyingi ambazo zimepita na kushindwa kupata alama kwa timu yenu. Mchezo dhidi ya Azam, tegemee mtaweza kutumia zile nafasi ambazo mmekuwa mkizifanyia mazoezi katika viwanja vyenu vya mazoezi?
Ya, na imani Kwenye maisha lazima ukosee ili ujifunze. Kwa kwamba tunapata nafasi kweli tunakosa, lakini tunajifunza kila siku. Kwa hiyo na imani katika siku ya kesho kama Mwenyezi Mungu akijalia, zikipatikana nafasi wachezaji watazitumia vizuri. Watatumia vizuri tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, tufanikiwe kupata alama.
Labda neno kwa mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nawashukuru kwanza, niendelee kuwashukuru zaidi ya zaidi viongozi pamoja na yote ambayo wanatokea, lakini bado wanatusapoti. Pia mashabiki wetu siku zote tunapokuwepo wao wanakuja, yaani kwamba wasikate tamaa, kesho tunawahitaji, yani wao ndo chachu ya ushindi katika mechi zetu. Kwa hiyo tunawaomba waje na tutapambana kwa ajili yao.
Shukrani sana sana.
Asante.